Endelee tena, nataka kidogo baadaye kama muda huku tufungue kidogo Surati Maryam, tuangalie Allah alipomzungumzia Bibi Maryam ili tutofautishe, sababu tumesema sisi haiwezekani kabisa kupatikana mtu, achana na umbo alivyoumba Nabii Allah Adam, alivyoumba Bibi Hawa na alivyoumba Nabii Allah Isa. Nabii Allah Isa kaumbwa kwa kitu kimoja tu katika sehemu zile tatu, kaumbwa kutokana sehemu ya uzazi tu basi, hana mbegu kutoka kwa nani? Kwa baba. Hakuna manii ya baba wala hakuna manii ya mama bwana. Nitakusomea aya inayothibitisha wenyewe. Kwa hiyo ni roho tu peke yake moja kwa moja, lakini hapo pamehitajika kitu, tumbo la uzazi, uterus, akaa mtoto pale. Na kauli jamhuri inasema kwamba alikaa kama vile mtoto wa kawaida miezi 9 ndio akazaliwa. Nani? Nabii Allah Isa. Haya, twende. Kisha anasema katika nambari 3297, wa an Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhu anna yahuda kanat taqulu, Wayahudi wakati huo. Tukisema Wayahudi si kila mwana wa Israeli atakuwa Yahudi. Kuna tofauti baina mwana wa Israeli na Yahudi. Mwana wa Israeli na saba ya kizazi cha Nabii Allah Yaqub kutoka Nabii Allah Ishaq. Hawa nasaba yao ni wana wa Israeli. Lakini Yahudi ni dini. Baada muda walikuja wao kubadilisha dini, wakadai unafuata dini walioipokea eti kwa Nabii Allah Musa, kumbe wameitia taharifu, mageuzi makubwa wameyafanya, ikawa sasa dini mpya, sio ile dini iliyokuja nayo Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. Hao ndio Mayahudi. Kana taqulu, walikuwa wakisema watu idha utiyat almar'atu min duburiha, angalia kwa tofauti min duburiha na fi duburiha. Kule katika unwani Sheikh akasema babu nahi an itiyani almar'ati fi duburiha, fi duburiha. Na hii hadithi iliyofuatia Abu Huraira, mal'unun man ata imra'atan fi duburiha. Ama hapa anasema kwamba Wayahudi walikuwa wakisema idha utiyat almar'atu, ikiwa mke kaingiliwa, min duburiha, yani kwa nyuma. Neno dubur nyuma tu, si kwamba kwa sehemu ile ya iliyokuwa yaharamishwa, hapana, yani kwa huko mgongoni. Ni kwamba ilikuwa wakati huo tunaambiwa utaratibu wa jimai unatofautiana baina ya watu wa Maka Muhajirun na utaratibu wa jimai ya watu ambao wako Madina. Sasa wale watu Madina utaratibu wao wa jimai umeathirika sana na Mayahudi, kwamba wanamjamii mke, tusione haya, dini haina haya, anamjamii mke akiwa yuko chali, lakini kumbe wao wengine wanamjamii mke pale pale mahali pa kizazi, lakini kwa staili nyingine. Inakuwa sawa. Sasa Wayahudi wakasema mtu akifuata staili hiyo, kama kufuata ile staili yao wao ya kwa kuwa chali, asema na ndio ambao waliozoea watu wa Madina. Ndio maana katika hadithi ikataja ile hadithi kwamba vipi inapatikana hadathi kubwa, akikaa mtu baina mikono yake miwili miwili juu ya mwanamke, tayari hadathi ishapatikana kubwa. Katumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lugha ile ile waliozoea watu wa Madina. Sasa yoyote mwenye kumwingilia mke katika sehemu ambayo si ya kizazi, kinyume cha maumbile, hapana, anasema wanaosema hawa ni Wayahudi, idha utiyat, akiingiliwa mwanamke pale katika sehemu ya kizazi, sehemu ya kizazi pale pale palipo na uterus, lakini kwa staili ya nyuma, sio staili ile ya chali, walikuwa wakisema. Kisha akaitokea kwa tendo hilo, thumma hamalat, mwanamke huyo akachukua mimba, kana waladu wa ahwala, mtoto wake atakuwa na makengeza. Si mnajua makengeza eh? Kwa lugha nyingine sema malolo, yani kumwona kaangalia utafikiri anaangalia huku na kuangalia wewe eh? Hakuna mwenye makengeza hapa. Baadaye tutazamane, wengine anajificha. Naam, sasa Akiwa mtu kafanya hivyo staili hiyo, yani Wayahudi wanapinga taratibu hizo kwa sababu taratibu walizokuja nazo wa Quraishi. Wajua Wayahudi tabia zao, wanapinga kila jambo linalofanywa na Waislamu. Sasa hapo Watu Nabii anaambiwa kwamba waliokuja wale wa Quraishi, yani wale muhajirini wale walipokwenda wakaoa wake katika Answari, katika wanawake wa Madina, wakaoa wake katika wanawake wa Madina. Sasa ikawa wao staili yao ya jimaa ni ile waliozoea kwao, ya kumwingilia min duburiha, kwa upande wa nyuma huko, unaona, lakini si katika pale mahala ambapo pameharamishwa, la, mahala pale pale pa kizazi. Sasa mwanamke wa Madina hakuzoea, akazoea ile taratibu waliozoea toka zamani ya chali, akakataa mmoja, haiwezekani, unaona, haiwezekani, mimi kitendo hicho kabisa ni haramu kabisa. Kwa hiyo ilipotokea habari ikafika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa anaeleza sababu nuzul. Iliposhika habari hiyo kwa Bwana Mtume kwamba kuna wake wengine wanakataa kuwaingiliwa na waume zao kwa staili ambayo sio walioizoea, ikashuka nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, kwa hiyo waingilieni wake zenu kwa vyovyote mnapopenda. Unaona, sio mahali popote, kwa vyovyote, lakini katika sehemu ile ile. Rawahu jamaa illa an-Nasai wazada Muslim. Imam Muslim akaweka wazi akasema inshaa mujabiyatan wa inshaa ghaira mujab. Unapata hapa mujabayatin wa inshaa ghaira, yani akipenda kwa upande ule wa kuja upande wa nyuma wa mgongoni, au akipenda upande wa kawaida. Ghaira anna dhalik, anaongeza hapa katika riwaya ghaira anna dhalik, isipokuwa tendo hilo alilifanya baina mke na mume fi simami wahid, katika njia moja ile ya kizazi. Staili hatuhusiki nazo, tunahusika mahali pale kaingilia wapi. Kwa hiyo hadithi hii inabainisha tafsiri ya nisaukum harthun lakum. Nasisitiza kwamba haingii katika akli hapa kwamba kulikuwa na utaratibu wa mume kumwingilia mkewe mahali pa kizazi mpaka ile aya hii inagusa huko. Kwa sababu gani? Tumesema ada yao watu wakati huo walikuwa hawana kabisa tendo hilo, halijulikani baada ya kuangamizwa watu wa Nabii Allah Lut. Kumbuka huku nyuma tumezungumza sisi wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuwapa wahubiri wanawake, akataka bai'atan nisai, wanawake watoa ahadi ya kuslimu, akasema sharti Uislamu ni haya kwamba wala taqtulna auladakunna, msiwaue watoto wenu, wala tasrikhna, wala msiibe, wala taznina, na msizini. Akaruka mwanamke mmoja akasema, ya Muhammad, wa hal tazni alhurra, hivi inawezekana mwanamke muungwana akazini? Watu hawa ambao watazinaa hawakuizoea, watazoea liwati kutoka njia gani? Pamoja na jahilia waliokuwa nayo, walikuwa na ushiriki na mambo mengineyo, lakini ndio akauliza wa hal tazni alhurra ya Muhammad, hivi inawezekana mwanamke muungwana akazini? Nakwambia hawa ile zina wao wanaichukia, wanavyoona kuwa ni chafu, watakwenda kubali kufanya mambo haya kinyume cha maumbile. Inaendelea. Tayib, twende na hadithi ya Ummu Salama kuonyesha kwamba sahaba mwingine naye katika masahaba waliopokea uharamu wa tendo hili. Wa an Ummi Salamata an nabii sallallahu alayhi wasallam fi qawli ta'ala nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Kasema vile vile nani anasema? Ummu Salama anasema yani simama wahida, yani mahala hapa pamoja tu, sehemu moja tu hapa pa kumwingilia mwanamke, hakuna njia nyingine. Maana simama wahid ay thuqban wahida. Wa anha, na kwake yeye Ummu Salama radhiallahu anha qalat lama qadima almuhajiruna almadinata, wakati walipokuja. Sasa inakuja sababu walipokuja muhajiruna waliohama kutoka Maka kuja Madina, wakaingia Madina, ala alansari, wakaingia kwa wale watu Madina. Tazawaju, walioa watu wa Maka, walioa watu Madina. Tazawaju min nisai, wakaoa katika wake zao walioko Madina. Waqala almuhajiruna, Wakana almuhajiruna yujabuna, walikuwa wanafanya utaratibu huo walmuhajirun, wanamwingilia mwanamke pale mahali pa kizazi, lakini kwa staili nyingine, sio ile staili waliozoea watu wa Madina. Kisha asema wakanat al-ansaru la tujabbi, ansari watu Madina waume zao wenyewe walikuwa hawafanyi kwa njia hiyo, wana wajamii chali bwana, tusionane haya, umeelewa? Farada rajulu imra'atahu min almuhajirin ala dhalik, mmoja katika wale watu wahajiri waliohama kutoka Maka kuja Madina, wakati akamtaka mkewe alimuoa ambaye ni mtu Madina, akamtaka hivyo, fabat alai, akamkatalia. Akasema sikubali hata tasala nabia sallallahu alaihi wasallam, mpaka nikamuulize Mtume, utaratibu huu unajuzu katika jimai? Mume anaweza kumwingilia mkewe kwa utaratibu huu? Sema faatatuhu, akaja kwa bwana Mtume, jinsi swali lilivyokuwa gumu, fastahyat an tasalahu, kasahau kaona haya kumuuliza bwana Mtume, kumuuliza Rasulullah maneno machafu kama haya, e Rasulullah, mume wangu ataka kuniingilia kwa staili ya aina hii, mambo ya ndani kabisa. Kaona haya mwanamke. Yeah. Na kwa hakika huko nyuma tumezungumza wanawake wa Ansar walikuwa si watu rahisi kuona haya, ndio maana akasifiwa hodari wa kutofanya dawa, lakini hapa kaona haya jinsi kitendo ambacho kiaonekana si kizuri. Fasalathu, akamuuliza Ummu Salama. Kwa hiyo Ummu Salama akapokea maneno yale kwa yule mwanamke aliyokuja wa Kianswari, akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamuuliza hapa Bwana Mtume ni Ummu Salama mkewe. Nafikiri nyinyi mnamjua Ummu Salama, mwanamke ambaye mwenye hikma kubwa sana na alikuwa na umri mkubwa. Asema fanazalat, hapo sasa asbabu nuzul, ikashuka aya hiyo, ikashuka aya nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, ndio ikashuka aya hiyo tunaifasiri mara kwa mara. Waqala la, akasema hapana, hairuhusiwi isipokuwa illa fi simami wahid, hairuhusiwi isipokuwa katika sehemu ile moja tu, akifanya kwa utaratibu huo katika sehemu husika ambayo ndipo alipo mtoto itaruhusiwa, vinginevyo hairuhusiwi. Mlango umefungwa, hakuna dalili. Kama atakuhalalisha jambo hili, itabidi utafute dalili yako nyingine. Hakuna dalili, huwezi kupata dalili, wala si Qur'ani haitafanya uchafu aina hiyo. Mlipata eh? Wali Abi Dauda hadha almaana min riwayati Ibn Abbas. Haendelea kumaliza hadithi mbili hizi.